Ajali ya gari ilikuwa ni Costa, tulikuwa tumekodisha kwa ajili ya kwenda kwenye msiba. Bahati mbaya ikawa imelia basi tairi ya mbele na wengine kupoteza maisha. Mimi mmoja wapo nikawa nimesha nusurika, nikawa nimebaki hivi hivi mpaka sasa hivi. Katika watu 40 tulibaki watu 8. Katika watu 8 siwezi kuelewa ni wangapi tumebaki kilema au wengine wameendelea kufa, ndio sijui mpaka sasa hivi. Ni kuanzia mkono wa kushoto huu haunyoki, alafu kiunoni huku hii henga za hapa kwenye mifupa hapa inayo zimeachana, ni kwamba kwa ujumla havifanyi kazi kabisa.
MAISHA NI HADITHI NDEFU NA KESHO YAKO HAUIJUI. MZEE ALLY mzaliwa wa Kondoa anapitia kipindi kigumu sana. MZEE ALLY amezaliwa akiwa vizuri kiafya na kimwili, lakini ajali ikamfanya kuwa kilema. Hakika ajali haina kinga. MZEE ALLY aliyepata ajali wakati akienda msibani, ajali ambayo imemfanya kwa sasa mkono pamoja na miguu yake kukakamaa na kuwa migumu. Hakika hujafa hujaumbika. Hapa anatusimulia mwanzo hadi mwisho jinsi alivyopatwa na mkasa huo ambao kwa sasa umempelekea ulemavu wa kudumu na hajui hatima yake. Karibu katika mwendelezo wa ripoti kutoka Faza Families Media.
Naam, mtazamaji wa Faza Media, kama tulivyokueleza hapo awali, leo hii tupo mkoani Morogoro, wilaya ya Kilosa, kuja kuzungumza na MZEE ALLY ambaye alipatwa na majanga, yani tunazungumzia ajali mpaka kupelekea kupatwa na ulemavu. Habari yako?
Salama.
Shikamoo baba.
Marahaba, jambo.
Jambo. Mtazamaji anayekutazama kupitia runinga yetu ya Faza Media anatamani kujua historia fupi ya maisha yako toka ulipoanzia mpaka hapo ulipofikia na kuwa katika hali kama hii.
Mimi nimeanzia mbali sana, yani nilipata ajali ya gari mwaka 2017 huko wilaya ya mkoa wa Manyara, wilaya ya Simanjiro. Kupata ajali ya gari, ajali ya gari ilikuwa ni Costa, tulikuwa tumekodisha kwa ajili ya kwenda kwenye msiba. Bahati mbaya ikawa imelia basi tairi ya mbele na wengine kupoteza maisha. Mimi mmoja wapo nikawa nimesha nusurika, nikawa nimebaki hivi hivi mpaka sasa hivi. Nimekosa matibabu kwa kukosa jinsi ya kwenda kujitibu, matibabu yenyewe ni ghali, milioni 6 nikakosa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi niko hivi nahangaika tu, sijui pa kwenda na sioni kunitibu. Na umri wa miaka 60 sasa hivi. Kwa hapa nilipo sasa hivi hakuna mtu anaweza kunisaidia, ni mimi mwenyewe tu najitegemea mimi mwenyewe kama mimi. Baba wangu mwenyewe ni kilema na babake yeye peke yake. Na mpaka sasa hivi yuko nyumbani.
Sawa, unaweza ukaelezea historia fupi mpaka ilipotokea hali hii, ilikuwa ni gari yako binafsi ama ilikuwa ni gari ya aina gani?
Hii gari kwa sio kwangu binafsi, ni gari kwa mkodisho. Tulikuwa tunaenda kwenye msiba. Ndio ikatokea bahati mbaya tairi ya mbele ikalia basta. Kwa hiyo wengine wamepoteza maisha, wengine katika watu 40 tulibaki watu 8. Katika watu 8 siwezi kuelewa ni wangapi tumebaki kilema au wengine wameendelea kufa, ndio sijui mpaka sasa hivi. Kwa sababu ni mbali na hapo nilipopotea ajali hiyo.
Na umesema babako kwa sasa naye ni mlemavu. Hali hii nayo ilipelekea kipindi hicho mlivyokuwa katika safari ama
Hapana, ni muda mrefu. Ulemavu mkuta nikiwa mimi mzima na nilikuwa namsaidia kipindi hicho nikiwa mzima. Yeye huwa alikuwa anatumia mguu wa kununua ile miguu ya bandia. Ndio alikuwa anategemea mimi nifanye kazi, nikanunua mguu nimletea avae au anavaa. Sasa hivi nimeshapata matatizo kama haya, sasa hivi hana tena uwezekano, ndio mguu ushaharibika, kwa hiyo anasota tu nyumbani.
una familia?
Familia sasa hivi ishanikimbia.
Ina maana mke na watoto wamekukimbia.
Na wote washanikimbia, mke na watoto washakimbia, washaenda kwao.
Una watoto wangapi?
Ni wawili tu wa kike.
Wa kike wa kiume? Ina maana watu wamekukimbia na mama yao.
Wote na mama washaondoka.
Ni kwa nini?
Siwezi kuelewa kwa sababu labda kuwa namna kwa labda hapa hawana jinsi ya kuweza mtu kuwasaidia, au na yeye mwenyewe akaamua akaona hapa sasa naondoka tena watoto wangu abaki yeye mwenyewe hapo.
Kipindi mke wako na watoto wako wanakimbia nyumbani, ulikuwa katika hali hii ama ulikuwa ni mzima?
Nilikuwa mzima. Ni baada ya kuondoka nyuma kama miezi 6 ndo nikapata matatizo haya.
Baada ya kuondoka ndio ukaja kupata matatizo haya. Na watoto walishaondoka mama yao.
Waishaondoka na mama ndio.
Katika familia yao MZEE ALLY unaweza sema maneno mengi ya kufuru, lakini yote ni mipango ya Mungu, kwani Hapa Mzee Ally anatujuza kwamba baba yake ambaye ndiyo alikuwa ni msaada wake naye ni mlemavu wa mguu.
Okay, kwa sasa ni usaidizi gani ambao unapata?
Basi sina msaada wote naopata kwa sasa hivi. Yaani ni hapa na pale nisaidiwe na Waislamu wenzangu na baadhi ya makanisa napitia kama msikitini nini makanisani wananisaidia. Ndio hivyo naishi maisha yao. Lakini ile hela kusema kwamba nipate labda kuna matibabu sina, au kifaa cha kutembelea sijapata. Hivi ndio niko hapa wilayani Kilosa, ni mahali pa kwa mkoa wa Kilosa hapa ambaye ni DC. Amesema kwamba atanitafutia usafiri kama vile basikeli kutembeleza walemavu, na isitoshe stuli ambazo nilizokalia hapa ni mbovu, zimevunjika, nimefunga na mpira ili niweze kutengenezwa nipate zipate kunisaidia.
Okay, ajali hiyo ilikuathiri sana sana katika viungo vipi vya mwili?
Ni kuanzia mkono wa kushoto wa unyoki, alafu kiunoni huku hii henga za hapa kwenye mifupa hapa inayo zimeachana, ni kwamba kwa ujumla havifanyi kazi kabisa. Mimi kwa ujumla siwezi kuelewa sababu amenitoa tu ghafla. Baada ya kunikuta hivyo akanichukua nyumbani, kwa ile hasira nikaleta nyumbani basi. Baada ya kuja kurudia tena awamu nyingine, kuja kujua nimekuwaje, nikuja wilayani Kondoa pale, nikapitia kwa mkuu wa wilaya, akanipeleka hospitalini, akaniambia bwana wewe huko site za huko huwezi kusimama kwa sababu nyonga zimefanyaje, zimepishana afu zikaja zikabebana hivi. Kwa hiyo thamani yake ni agali. Kwa hiyo kama una uwezekano basi itabidi ubaki kilema. Ndio alivyoniambia kama una uwezekano kutibia basi ubaki kilema. Akaniambia na mfuko mimi sina uwezo wa kutibu mimi.
Ina maana stuli umeanza kutumia mwaka gani?
Stuli mwaka 2020.
2020 mpaka leo 2024. I see. Changamoto zipi unazipata wakati unatembelea hizi stuli?
Yaani changamoto ni kwenye mikono huko. Mikono wewe inachoka sana.
I see.
Kwa nachoka mikono inachoka sana. Na wewe hasa huo huko ukiegemea hivi ndio nachoka kushoto kwa sababu ndio mbovu. Ndio wewe unachoka mno. Na nikichoka sana sio lazima niende sana, nikichoka nakaa. Hata kama ni juani nakaa hapo hapo mpaka nipate nguvu ya kutembea ndio naona.
Ni kilio kila kukicha. Vipi kuhusu kutembea kwake? Mzee Ally hapa anatujuza anatumia stuli mbili kwa ajili ya kutembea, na hayo ndiyo maisha yake yote, kwani miguu yake imemkakamaa na hawezi hata kusimama.
Sawa, na hapa ulipo ni kwa upande wa serikali za mitaa, labda let's say tuseme misikitini, makanisani, ni msaada upi ambao wamekupatia?
Hapa ni msaada labda kupata yale ya kula tu basi. Ni. Sasa na msikitini hapa na kwamba nalala tu kwa sababu hata paka nalala msikitini, lakini bado maumivu ya huko huko upande huko kwenye sehemu za mifupa huko bado yanasumbua sana.
Hela ya kula unapata. Okay, ina maana kwa hapa ulipofikia Kilosa unalala msikitini, hauna sehemu maalum ya kulala
Sina sehemu maalum ya kulala msikitini, nalala tu.
na hauna ndugu kabisa.
Sina ndugu yote kabisa.
I see. Pole.
Asante.
Okay, sawa. Na ushai kwenda kwa serikali za mitaa kwenda kuomba msaada, labda uende ukaandikishwa katika vitabu vile vya TASAF?
Hata hapana. Kwa nyumbani lakini. Nyumbani kwa nishaye kwenda kula nyumbani kule sio katika nilienda kwa serikali ya mtaa kama vile mwenyekiti. Ndio nilienda kujiandikisha, lakini kipindi sana. Nimepita kama miaka mitatu. Nimejaribu kufuatilia sijakuta chochote, nikamwona nikaacha hiyo kazi. Nikasema niko niumia namna hii. Bado naumwa, afu tena nifuatilie tu vya kunisumbua nikaachana naye. Inakuwa ni usumbufu tu.
I see. Na vipi kuhusiana na jamii inayokuzunguka maeneo haya, kuna msaada wote ambao wanakupatia?
Hawa jamii hapa Kilosa.
Hapa hapa maeneo ambapo unazunguka zunguka.
Kuna baadhi wengine wananisaidia saidia. Kwa baadhi ya wengine wananisaidia wakija kwamba 500, 1000, huyu yani pa 2000, huyu 5000, napata hela ya kula basi.
Kwa upande wa ndugu na mawasiliano nayo? Upande wa ndugu zako, labda mama mkubwa, baba mkubwa,
Yaani mimi baba mkubwa sina, ni babangu mzazi tu. Mama mkubwa naye sina, ni mamangu naye shafariki.
ndugu wengine hao wadogo wadogo?
Ndugu wengine wadogo wadogo kama kwa upande wa wadogo zangu mimi wapo.
Sawa. Tukimaliza malizia, neno lako la mwisho kwa wanaokutazama na Watanzania wote kwa ujumla.
Mimi hapa nilipo ni kwamba ninachotakiwa, mimi namshukuru huyo hapa DC kwamba yeye anataka kunisaidia, naomba namwombea Mungu anisaidie tu hiyo baiskeli kutembea walemavu niweze kuipata. Mali kwa ni jana, alianzia jana atanitafutia niletee, lakini jana sikia alikuwa kwenye mkutano na leo sijui yuko kwenye mkutano, habari nilizozipata. Sasa sielewi maana kuna kama huyu imamu hapa ndio alikuwa anafuatilia masuala hayo.
Ndio nilimwachia, akaambia ngoja nikufuatilie nijue itaendelea nikusaidie kazi kama hiyo.
Okay, na ungependa kupatiwa msaada labda kwa upande wa biashara, ni biashara gani ambayo ungeweza kuifanya?
Biashara naweza kuifanya. Mimi biashara ambayo naweza kuifanya labda biashara ya samaki.
Samaki.
Maana samaki huwa sio mboga kusema kwamba labda ni kila mtu anapenda samaki. Na kwa jumla samaki hata kule kwetu nikienda nayo inalipa. Kwa sababu unauza kwa hela na unauza kwa chakula. Unaweza kama kubadilisha kwa mboga, kwa chakula, ukawa unaweka chakula, kwa hela unaweka hela. Kwa jumla ukishapata vile unaweza kukuta magunia mengi sana au hujalima na ukawa na mahindi ndani.
Hakika hujafa hujaumbika. Maisha anayopitia Mzee Ally ni maisha ya kuhuzunisha sana, lakini ukiguswa kumsaidia unaweza kumsaidia kupitia namba zifuatazo. Asante.